Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Said Meck Sadiki amesema tatizo hilo la uharibifu wa mazingira kama halitadhibitiwa mapema, kuna hatari ya theluji ya mlima Kilimanjaro kuyeyuka kabisa ifikapo mwaka 2025 na hivyo kuathiri shughuli za utalii.
Miaka 10 iliyopita, kwa taarifa za Kilimanjaro National Park, ule mtandao wa mlima Kilimanjaro, ile theluji ilikuwa inakuja mpaka chini karibu kilomita, karibu mita 4,000 5,000, unaona theluji. Sasa hivi kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, theluji imebaki kilomita 1.5. Kwa hiyo inaonekana kwenye kilele. Hiyo ni dalili ya uharibifu wa mazingira.
Akizungumza kwenye mkutano mkuu wa umoja wa dini mbalimbali waliokutana mjini Moshi kujadili masuala ya utawala bora, uchumi na suala la uharibifu wa mazingira, msaidizi wa askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Moshi Padre Deogratias Matiika amesema kwa sasa wameanzisha mpango wa kuhamasisha waumini wa dini zote kupanda miti ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Na sisi mara nyingi tunapiga vita uharibifu wa mazingira kwa sababu tunaona athari zake, na tumeungana katika huu umoja wa dini mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaelewesha na kuelimisha waamini wetu swala la utunzaji wa mazingira, kwa sababu tusipowaelimisha wataendelea kuharibu mazingira na hali itazidi kuwa mbaya.
Nao baadhi ya wadau wa mazingira katika mkoa wa Kilimanjaro wanasema hali kwa sasa bado sio ya kuridhisha kutokana na kuongezeka kwa joto kali na kwamba suala la utunzaji wa mazingira katika mkoa wa Kilimanjaro linatakiwa kuwa ajenda ya kudumu.
Na kila kikundi tunahamasisha kwamba kila mwanakikundi ahakikishe anapanda miti ili kutunza mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sisi wa Kilimanjaro na pamoja na vikundi vingine kutoka Tanzania nzima, kwenye mkutano huu tutaendelea kuhamasisha wanavikundi na washiriki wote wa mkutano watakaporudi kwenye mikoa yao, ikiwa ni bara na visiwani, wahamasishe watu kupanda miti kwa wingi.